Nitakuambia kitu kimoja chepesi. Mtu pekee anaweza kutusaidia sisi kuyasema mambo yetu kama daraja na tukapata fedha ya mambo yanatakiwa yakasemee bungeni. Hatutaki hela za waziri mfukoni, hatutaki hela za mtu yoyote, kiongozi yoyote kutoka mfukoni. Tunataka mtu akaseme bungeni, ipitishwe kwenye bajeti ya bunge, hela ziletwe kwa njia ambayo ni halali. Sio hizo njia za uchawa ambazo sisi wote tunajua kwamba unaweza kutumia uchawa, waziri akaleta 20,000, 30, laki tatu, milioni. Hapana, tunataka serikali mtu akaseme bungeni, akishasema bungeni, serikali ipange bajeti tupate hela. Hatutaki msemaji wa design hii, na tunawashukuru BASATA na tunawapa mapendekezo yetu ya wazi kabisa. Kama watamrudisha Steve kwenye usemaji, sisi wanamuziki wa Bongo Flava tutajitoa kwenye shirikisho. Sasa itakuwa ni kitu cha hovyo kwamba mtu mmoja aje kulipalanganyua au sio bwana shirikisho kwa sababu zipi? Kwa sababu zipi? Ana nini? Amefanya kazi na wasanii wa Bongo Movie, amewapeleka wapi? Wasanii wa Bongo Movie, amekuwa kiongozi wao kwa muda mrefu. Juzi juzi hapa amegombea urais wa Bongo Movie, au sio bwana, kule kwa kina Mtitu kule. Wakamkata. Wamemfagia kwa wao ndio wako naye kila siku, wasione thamani yake, sisi ndio tuione. Mbona hawakumpa urais wa Bongo Movie? Nitakwambieni siri moja, nendeni mkaulize mpaka Kanumba anafariki, mpaka ndugu yetu Kanumba anafariki na Ray hawaongei. Ni nani chanzo cha kusababisha wasiongee? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Sasa hatuwezi kukubaliana na mtu wa design hiyo. Hatuwezi kukubaliana na mtu anakuja kutugawa. Hafai, hafai, hafai. Na kama kuna watu ambao wanamtumia kwa ajili ya kuja kushambulia baadhi ya watu moja kwa moja, tunawaambia hao watu, ndugu yangu, wamtumie kwenye kupitia taarabu, kupitia miziki mingine.